90 zilipokwisha ilitakiwa lazima mmoja awe mshindi wa jumla. Kwa hiyo wamekwenda kwenye matuta, wameondolewa. Sisi mimi nafurahi kwamba tuna timu nzuri. Vijana hawa wengi pale ni under 20. Mkiangalia majina makubwa mlioyazoea Taifa Stars hawakuwemo leo. Kwa hiyo ni timu yetu mpya tunaitengeneza, tunaamini itafanya vizuri mbele ya safari. Lakini haya ni mashindano ya kuqualify kucheza CHAN. Sisi ni wenyeji mwakani tutakuwepo, lakini tulitaka tuwepo kwa kuqualify, sio kwa sababu ni wenyeji. Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini tuwapongeze vijana wetu, tuwatie moyo. Ni kweli leo hatukufanikiwa kushinda kati yetu na Sudan tukijumlisha mechi zote mbili, lakini mpira unaendelea, ndio football.
Ukizungumzia vijana wa
Pressure kubwa sana kwenye kuandaa kikosi, ndio maana kuliita kikosi majina makubwa kama yanakuwepo. Pengine unaamini ingecheza ile full squad kabisa, mkopo wa kutosha hii leo isingechomoka hapa.
Hayo kwa sababu wale wengine si hawakucheza. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba wangekuwepo wale wasingechomoka kwa sababu hawakucheza. Lakini ninachosema wale wakubwa ambao ni zaidi ya miaka 20 ni wachezaji wazuri na wenyewe tuna timu nzuri, isipokuwa tu kwenye mechi hizi mbili na Sudani kwa maana ile mechi ya kwanza ya Mauritania na hii ya kurudia hapa Dar es Salaam, tuliamua kutumia hawa vijana wadogo, ndio tunajenga timu nzuri mpya kwa ajili ya CHAN mwakani, lakini pia kwa ajili ya AFCON.
Mheshimiwa, kwa Watanzania ambao wamejitokeza leo kuja kushangilia Taifa Stars, una lipi la kuambia?
Waendelee kujitokeza. Leo hatukuwa na watu wengi sana. Inawezekana kwa ajili ya tabia yetu, lakini kama nilivyowahi kusema huko nyuma, tuendelee kuipenda timu yetu ya taifa. Unajua support ni kitu muhimu sana. Watu wakijaa wengi uwanjani, wachezaji wanapata nguvu, wanajituma zaidi uwanjani. Kwa hiyo Watanzania waendelee kutokea kwenye michezo ya timu ya taifa, wasiogope matokeo. Haya matokeo ndio wana michezo wenyewe. Yaani utegemei kila siku uwe unashinda. Kwa sawa jamani, si imetosheka.